Ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezaa kwa roho yake.
Uko natural. Uko natural. You get?
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, mara namwona raha yangu, aniletea malaika, wananilinda taokoka. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu mimi huru. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Alina mali anitwaa, mara namwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije kwake. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kujua kwamba Yesu ni wa dhamani na Yesu ndiye wa dhamani katika maisha yako. Kuna vitu vya dhamani tunapokuwa navyo na vitu vya gharama sana, lakini ni maombi yangu asubuhi ya leo na siku ya leo tukajua kwamba wacha Yesu akawa wa dhamani maishani mwako, ukamdhamini maishani mwako na tukamdhamini maishani mwetu. Na kama kuna habari njema, wacha ikawa ni raha, kwa sababu Yesu amekuwa ni wa dhamani maishani mwako. Kama kuna jambo ambalo litaleta furaha, wacha ikawa ni kwa sababu Yesu amekuwa mwokozi wako. Kama kuna jambo ambaye njema ambaye unatazamia kusikia, wacha ikawa ni kwa sababu Yesu amekuwa ni wa dhamani maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna umuhimu wa kusalimiana, kuamkuana kila wakati, kutembelea watu uliowaona, kupigia simu, oh, nilikuwa na kuamkua tu, nilikuwa na kujulia hali. Lakini mwimbaji wa wimbo huu anasema kumsalimu moyo wako. Mara namuona mara yeye ndiye raha yangu, yaani kumsalimu moyo wangu, mara namuona raha yangu. Na anasema aniletea malaika wananilinda, na wakinilinda nitaokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati nyingi, hata ukitembea Nairobi kama Runda Estate, hata kwingine unakuta gate kubwa na inaandikwa umbwa kali. Ni vizuri kabisa kuwa na vitu kama hivi, lakini Mungu hakika ana uwezo wa kutuletea malaika. Malaika wakitulinda tutaokoka na maadui wote. Hatutakiwi tuwe na kinyume wakati wowote, mbali tuendelee kumshukuru Mungu mchana kutwa yeye uja, usiku yeye huwa na nuru, na wakati naona kama tutakuwa namna gani, hakika Mungu anakuwa ni nuru yetu. Wapendwa wangu, maombi yangu ni kwamba Mungu atusaidie. Nyakati hizi tunaishi nyakati si zile nyakati ambao Yeremia, Isaia walikuwa wanaishi. Hebu kumbuka mtumishi wa Mungu Yeremia.
Aliambiwa na Mungu, shuka Yerusalemu, maana mimi ni nabii, mimi ni nabii ndani yako, shuka pale Yerusalemu. Ushuhuda wangu ni kwamba Mungu akusaidie kwa wokovu uliye ndani yako na kipawa kilicho ndani yako kiambatane na ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yeremia 22 alienda akaambiwa na Mungu, nenda umwambie mfalme Zedekia hapo anapokaa akifikiria kwamba yeye ni mfalme kutawala watu wangu na kuwachafua chafua na wakutumia kama mikate ya bovlo, mwambie hivi ndivyo Bwana wa majeshi anasema, utatolewa hapo ikulu na utavurutwa na utazikwa nje ya ikulu kama zishi ya punda. Hebu fikiria manabii tulio naye sasa na manabii wa siku ile, ni nani anayeweza kusimama mbele ya kiongozi, mbele ya mfalme, mbele ya chief, mbele ya sub chief, mbele ya mzee wa mtaa, mbele ya mtu awaye yoyote aliye na ofisi ya serikali na kumwambia hivi ndivyo Bwana wa majeshi anaposema? Na Biblia inasema na watu wakasikia, yani government official wakasikia yale Yeremia alikuwa anaongea, na wengine kwa hasira zao, manake walikuwa ni corrupt country, walikuwa ni chini ya Zedekia na ufisadi mwingi. Mmoja akaenda kwa Yeremia akamwambia, hakika utakufa, withdraw your statement. Lakini Yeremia kwa sababu aliambiwa na Mungu, alijua kama Paulo, kufa ni kwenda kwa Bwana na kukaa dunia hii ni kuendelea kuambia wafalme wa dunia juu ya dhambi zao, wageuke wakajue Mungu ako juu ya wafalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nimekuwa nikiomba kutoka jana tulipotoka katika hiyo kesha, nimekuwa nikiomba na kuambia Mungu, kama ni Voi tuko na manabii, kama ni Taveta tuko na manabii, kama ni Wundanyi tuko na manabii, kama ni kaunti zote 47 tuko na manabii, tuko na wainjilisti, tuko na walimu na tuko na wachungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuwa nikiomba Mungu achochee vipawa hivyo vya unabii. Hii ni kama kuna corruption inaendelea mahali, nabii anayeitwa nabii wa Mungu huwa anasimama katika kombora ama katika mzinga mmoja unaitwa Roho Mtakatifu, na anaachilia maneno kulingana vile Mungu anaposema, na anaachilia maneno. Sasa nimekuwa nikiomba kipawa hiki cha unabii, Mungu akisaidia na akimulike, ili wale watu wanaokaa karibu na hawa viongozi wakubwa wao wanaweza fungua vinywa vyao kwa ujasiri na kuwaambia hivi ndivyo Bwana Mungu wa majeshi anaposema, na katika hali hiyo tutaweza kupona. So Yeremia alipambana na serikali iliyokuwa nyakati zile, na akapambana na serikali hiyo, na dakika ya mwisho baada ya kutoa unabii huo akakamatwa, akawekwa ndani ya mikatale, akaenda akatumbukizwa ndani ya shimo mahali ambaye hapakuwa na mkate wala maji. Lakini alipokuwa akiliitia jina la Bwana, Mungu akatuma malaika wakamtoa. Na Biblia inasema wale waliyekuwa hakika walienda kinyume cha unabii ule walisema, huyu jamaa, hebu tuwe na tahadhari, maana miaka fulani alitabiri na kukawa na njaa exactly kama vile alivyokuwa anasema. Yeremia akatolewa, na Yeremia akaenda akabembelezwa na yule ambaye alikuwa ni kama deputy president wa ule ambaye alikuwa Zedekia, na akamwambia, hebu niambie hii maneno unasema kweli kutakuwa hivyo? Israeli kutakuwa ni ukiwa, mbweha wataishi ndani ya hekalu hii ambaye ni ya dhahabu. Hebu niambie. Yeremia akamwambia, tuweke mkataba kwamba mimi nikikwambia haya mambo hautanipeana mikononi mwa watu wale ambaye wanaotawala serikali. Akasema akamwambia hivyo nimesema ndivyo anavyosema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo wakati Wakaldayo wakija kuchota hii nchi na kupeleka utumwani, wewe nyenyekea na utii. Yaani kwa njia nyingine wewe tu, maana kupelekwa utapelekwa, lakini wewe utaingia huko ukiwa kipofu. Sasa katika hiyo hali Biblia inasema Yeremia akatoa ujumbe, akatoa unabii kulingana na vile Mungu alivyokuwa akinena.
Wana wa Israeli walikuwa katika yale mambo waliyopitia, si kwa sababu hawakusikia Mungu. Yale mambo tunayopitia hapa Kenya si kwa sababu hakuna manabii. Manabii wako na watu wapo, lakini ni kama unabii ndani yao ni kama umeandama na roho ingine ya woga na kufinyilia mpaka wakawa hawawezi kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Ni maombi yangu tunapoendelea mwezi huu wa tatu ama kitambo mwaka huu uishe, endelea kuombea hao watu wanaitwa manabii. Tuendelee kuombea hao watu wanaitwa manabii ili waseme neno la Mungu kwa ujasiri na wanene neno la Mungu bila hata kujali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakubaliana nami katika kitabu hiki cha Ezekieli mlango wa 8 na mstari wa 14. Nataka iwe ni kama ushuhuda wangu kukutia moyo na kukutia nguvu, ili unapolala, unapoamka, kipawa hiki cha unabii omba Mungu kipate kunena, ili angalau mambo yale tunayoyaona hapa Kenya na katika kaunti ya Taita Taveta, mambo haya iondoke. Na unajua hata katika kaunti ya Taveta, kaunti ya Taita Taveta kunahitajika nabii mmoja wa kweli tu kusimama mbele ya gavana, kusimama mbele ya deputy wake, kusimama katika senator na mbunge na wale wote, na kumwambia hivi ndivyo Bwana wa majeshi anaposema concerning the county of Taita Taveta. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So huyu nabii, hebu sikiliza kitu kimoja. Sikiliza kitu kimoja. Huyu nabii alionyeshwa Ezekieli 8 mstari wa 14. Then he brought me to the door of the gate of the Lord's house, which was towards north. And behold, there sat women. There sat women weeping for Tammuz. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni nabii wa Mungu ameonyeshwa na Mungu amemleta na amemuinua, na akasema aliletwa katika lango lililokuwa north